Kuna baadhi ya nyoka hawana sumu. Hawana sumu kabisa. Ila akitokea tu, hata akitokea hapa sasa hivi, kinachotujia ni kufanya nini? Kumuua. Hujawahi kujiuliza leo akitokea nyoka anakimbizwa na watu apigwe. Hajauma mtu. Akipita tu pale nyoka huyo. Ameuma mtu. Kosa. Hata kama akitokea ukaona mkia anateremka ndiye anaondoka, wanamfuata kwa nyuma kule. Wewe hujawahi kujifunza? Kuna nyoka pale tumemwona, tumuue. Amefanya nini? Ameingia kwa kichaka pale. Simwache aende, atumuue. Umelaniwa kuliko hayawani wote. It's amazing. Laana ni kitu hatari. Alafu akionekana tu wanaye. Mimi nakumbuka zamani nikiwa nimeokoka. Sitasahau kisa hiki. Nimefanya nini? Nimeokoka. Nikiwa nimeokoka nilikuwa nasoma form 2 au form 3. Nimeenda kule kijijini toka mjini. Naomba vibaya mno. Rekamasetililibi sanduru munumukopo baria baraba kilililisha tutululu. Nimekaa zile nyumba za majani, nimekaa hivi kwenye kiti. Nyumba za majani ziko hivi, alafu kuna ukuta. Kumbe kwenye ukuta mle alikuwa anapita nyoka. Mimi nimekaa hivi na t-shirt nimechomekea. Nyoka alipofika pale akatereza. Akaanguka, akatumbukia kwenye Mbona unacheka? Yaani nimekaa hivi, anapita pale, nashangaa na nimechomekea. Kimuuliza babangu anajua kisa hicho mpaka leo. Nashangaa kitu cha baridi kiko sasa, kwa sababu t-shirt imebana. Kwa sababu nyoka ili akugonge inabidi arudi hivi akugonge. Sasa kwenye t-shirt hawezi kurudi. Amekabwa hivi. Anazunguka yani humu azunguka humu yani, zunguka humu yani. Hasa mimi nimeshasimama. Wakati anapita huku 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 huku. Aka kumbe kuna mtu amemwona. Kuna mtu mdogo wangu alimuona akadondoka. Nyoka nyoka nyoka. Nashangaa mimi, nasimama. Kwanza nikapigwa butwa. Sikukimbia, sikulia, sikupiga kelele. Najua tu kitu cha baridi kinazunguka huku kuingia, kinakuja huku, zunguka huku. Niko tu nimesimama namna hii. Mdogo wangu ananiambia nyoka. Wale wakubwa wale cobra wale. Kisha ingia nyoka mkubwa. Anazunguka hivi. Sasa baadaye nimejua ni nyoka. Nimeokoka. Naanza kunena rika baba jindili. Watu wote wamenikimbia. Wako kule. Wote. Baadaye kabisa nimetulia kabisa. Nimepigwa butwa. Kuna mambo yanakupata hulii, huiti baba, huombi, hukimbii, hufanyi chochote. Unaingia kwenye shock mood. Baadaye sana, yani t-shirt imekuwa nzito hivi. Baadaye Roho Mtakatifu akanani kitu. Nikasema yumo shirt, kwa sababu t-shirt ilikuwa imebana, amekabwa kichwa, hawezi kunigonga mpaka arudi hivi. Nikasema hapana. Nikachukua college, nikaanza kuangalia, anapita hivi, anapita hivi, pita hivi, anapita hivi. Nikagunua kichwa hiki. Nikaangalia, nikashika kichwa, kichwa hapo, nikashikilia hivi. Hapo nikaanza kuvua shati, nimeshika kichwa sasa. Kachomoa shati, huyu hapa anatoka mkia mpaka kule, na alafu nimevua shati. Nimevaa nani? Nikavua nani? Nimemshika kichwa hivi.
Nikavua t-shirt, watu wote wanaangalia. Hey, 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 hey. Mimi nimepita mambo ya ajabu. Sasa nikavua sasa t-shirt, nimeshika kichwa hivi. Mrefu mpaka kule mweusi. Ndio nikarudi kwenye hali ya kawaida sasa, ile ya kwanza nifanyeje? Nifanyeje? Watu hey, mtupe, mtupe. Nikasema hakuna. Hakuna. Nikampeleka kwenye jiwe. Shika kichwa hivi. Kwenye t-shirt, ndani ya t-shirt. Nikashika, nikaanza kushika kidogo mpaka nimshike shingoni vizuri hivi. Nimeshavua t-shirt, nikaweka kwenye jiwe. Kaja! Anazunguka hivi, nikampiga jiwe chini, jiwe juu, nikampiga piga na t-shirt ikapasuka pasuka damu damu. Alafu nikavua nikasema kwisha kazi. Kashakufa. Sasa nimemuulia nini? Kwani kaning'ata? Ile hasira tu, yani nyoka unaingia kwenye shati yangu. Yaani unaingia kwenye shati yangu. Unanielewa eh? Yaani nyoka, yaani nyoka. Hakuna kitu kama hicho. Siku moja mimi niko Musoma, tuko kwenye ubatizo. Niko on fire. Tunakwenda kubatiza watu kama 40 hivi ziwani. Kwenye ziwa kuna kitu kama magugu magugu ya ziwani yale, ziwa Victoria. Watu wamejipanga kwenye ubatizo. Anakuja anambatiza, anakuja anambatiza. Sasa kuna kigugu fulani pale kama kimtimti, magugu yale, nikaona kama kuna kakichwa kako hivi. Lakini lile gugu linasogea yani. Nimebatiza kama watu 10 hivi, nikanoti kwamba lile gugu lile pale linakuwa linasogea. Alafu kuna kama vigugu magugu vinavyoelea kwenye maji, miti miti, maua maua. Alafu naona kama kuna kakichwa kako hivi. Nabatiza kwa jina, nikaacha sasa kuwa naangalia kule. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baadaye nikanoti kwenye ile gugu kuna kakichwa kanafanya hivi. Kanakuwa kanaangalia hivi kushoto na kulia. Nikajua ni kichwa cha nini, ni kama bata. Lakini kama bata maji ningeona ameelea. Baadaye nikaona kuna wakati ananyanyuka hivi anazidi kale maua yale, nikajua ni nyoka. Lakini nyoka huwa hawafati watu. Huyu nyoka anakuja kwenye ubatizo. Nyoka gani huyu? Ila siwezi kuambia watu. Kwa sababu nikikimbia, alafu mchungaji sasa anakimbia, itakuwaje? Mwingine kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kanasogea. Akasogea kabisa kama hapa na kwa Pastor Gershom. Akakuwa anafanya hivi. Nikajua nyoka. Lakini watu wamejipanga. Watu hawajui. Nabatiza mwingine kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maji si yanarukaruka mpaka kabisa hapa. Mpaka kabisa hapa. Naona kwa mbali kule mkeo kwa mbali. Wacha tuone leo. Akasogea karibu kiasi kwamba hata kama nikitoka nitamdisturb. Nikasema katika jina la Yesu Kristo, shingoni. Katika jina la Yesu Kristo, hapa shingoni. Kamata kwa nguvu zangu zote. Alafu nikamshusha chini hivi. Nikawaambia watu kwa nimshika chini, nikamshusha chini kwa sababu watu si wana ule mkia wake huko kwenye yale majani. Nikamwambia jamani, tutoke kidogo kwenye ubatizo, tutoke nje. Hatujabatizwa baba, bado kuna watu hatujabatizwa. Kumbe mimi nimemshika hivi. Nikasema naongea kwa sasa, ndio tutoke kwanza nje. Jamani jamani, wakaanza kulia. Mimi, kwani mimi nimekosea nini Mungu jamani nisibatizwe? Nikasema tunatoka nje kidogo alafu tunarudi. Jamani hakuna jamani. Wananifuata sasa kwa baba na mimi jamani. Nikamwambia wewe sogea huko. Sogea huko. Wanayang'ana. Hakuna mimi jamani nimekosea nini? Lakini wanataka kuja huko aliko. Nikasema sasa hawa, nikamwambia wewe uone hivi wewe. Wengine wakakimbia kuelekea kule kwenye maji marefu. Kamtoa nje, kamshika shingoni hivi. Kamshika shingoni hivi. Kafika pale nikamponda kwenye jiwe. Alafu nikaendelea na ubatizo.